ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd. Ndugu wapenzi katika imani na wanadarasa wenzangu, sifa ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa nafasi na uwezo wa kuzishinda nafsi zetu ambazo sifa yake ni kumvuta mtu kwenye uovu, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, inna nafsa la amaratu bisu. Kwa hivyo sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuzishinda nafsi zetu na tukazipeleka kwenye kheri, kwenye kikao hiki ambacho kimsingi tunakuja kukumbushana kheri. Na kwenye mada yetu ya leo insha Allah itahusu faida ya husnul khuluq, faida ya tabia njema. Mada yetu ya leo itajikita kwenye faida ya tabia njema. Ndugu Waislamu, fahamu ya kwamba amali iliyo bora zaidi na inayopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na hii ya tabia njema. Na tumefundishwa maana ya tabia njema ni kuwa na ukunjufu wa uso na kutenda mema na kujizuia na maovu. Na endapo Muislamu atakuwa na tabia njema, basi zinauweka Uislamu katika daraja ya juu kabisa. Na Uislamu huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza sifa zake pale anapotuambia, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-Islam nadhif la tadkhulna al-jannata illa nadhif fatanadhaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza sifa mojawapo ya Uislamu ni kwamba Uislamu ni usafi, na hatoingia peponi isipokuwa msafi, basi jisafisheni. Sasa katika huo usafi ambao umetajwa, upo usafi pia wa kiroho, na usafi wa kiroho ni katika au ni pamoja na tabia njema, na kimsingi tabia njema zinaambatana na matendo mema. Hivyo kuna faida mbalimbali ambazo mja anazipata kama atakuwa ni mwenye tabia njema. Muumini ama mja kama atakuwa amejikita kwenye tabia njema, yeye anapenda kufanya mambo mema na anajiepusha na yale mambo machafu, Yeye anakuwa ameingia katika tabia njema, na faida ambazo atazipata hapa duniani na kesho akhera ni nyingi kabisa, zimeelezwa katika mafundisho ya dini yetu tukufu. Miongoni mwa faida hizo ndiyo mada yetu ya leo. Faida ya kwanza katika faida nyingi ambazo mja anazipata kutokana na kuwa na tabia njema ni kwamba huikamilisha imani ya mja. Tabia njema ambayo mja anayo basi inapelekea kuikamilisha imani yake. Kwa hiyo tukijipamba na sifa hii bora, basi itatufanya imani zetu zikamilike, na kinyume chake ikikosekana tabia njema, basi imani ya mja haikamiliki. Na haya ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu inayosema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan wa khiyarukum khiyarukum linisaihim khulqan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, anasema ya kwamba muumini aliyekamilika imani yake ni yule aliye na tabia njema kabisa, na mbora wenu na wabora wenu ni wale walio bora kwa wake zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwenye hadithi hii, kwenye miongoni mwa zile faida ambazo tunazipata, kwamba tabia njema inatufanya ama inapelekea kuweza kukamilika kwa tabia, kuweza kukamilika kwa imani zetu. Na katika hadithi hii imeonesha jambo hilo. Pia faida nyingine ambayo mtu anaipata kutokana na tabia njema ni kwamba inazidisha umri wa mtu. Mwenye tabia njema, moja katika faida ambayo anaipata ni kwamba inazidisha umri. Kwa hiyo katika mambo yanayofanya tuzidishiwe umri ni pamoja na kuwa na tabia njema. Kama muumini atakuwa ni mtu mwenye tabia njema, amejipamba na sifa hii bora ya kuwa mwema, kutenda yale mema katika maisha yake, anaishi katika maisha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameyaridhia, basi anazidishiwa umri. Na hii ni hadithi ya Ummul Mu'minin Mama Aisha radhiallahu anha, ani Aisha Ummul Mu'minin radhiallahu anhuma Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, siltu ani nabii sallallahu alaihi wasallam siltu rahimi wahsunul hulqi wahsunul jiwari yaamuruni diyari wayazidni fi umru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii ya kwamba kuunga udugu na tabia njema ni kuunda udugu na tabia njema ni kufanyia wema jirani, na kufanyia wema jirani yako inaimarisha nyumba na inazidisha umri. Na pia kwenye faida nyingine ambazo mja akijikita na tabia njema, jambo hilo litampa faida ya kwamba humuingiza peponi. Tabia hiyo ni kwamba tabia ya kuwa na tabia njema inafanya mtu imuingize janna. Kumbe tukiona mtu ana tabia njema, anajiepusha na vitu ambavyo havitakiwi na badala yake anaishi vizuri na watu na anafanya yale mambo ambayo yameamrishwa, yale mambo ya kheri, mtu huyu faida yake ni hii, anaingia janna. Allah subhanahu wa ta'ala anamuingiza janna. Na hii ni hadithi pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu pale aliposema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma aktharu ma yudkhilu aljannat qal taqwa Allahu wa hasnul khuluq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii ya Abi Huraira ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni jambo gani zaidi litakalo kuwa ni sababu ya kumuingiza mtu janna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni takwa, yani ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tabia njema. Kwa hiyo unapomcha Allah subhanahu wa ta'ala, unapokuwa mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mnyenyekevu juu ya sheria zake na kukataa na kuacha yale kwa kuzikimbilia kheri na kuacha yale makatazo yake, basi faida ambayo tunaipata ni kuingia janna kama ambavyo imethibitishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia katika faida za muumini ama mja kuwa na tabia njema ni kwamba tabia njema humpandisha mtu daraja la mwenye swaumu na kiamu laili. Mtu ambaye ni mwenye tabia njema, faida anayoipata kwa hilo Basi humpandisha daraja ya kuwa daraja la mtu mwenye swaumu na kiamu laili, yule mtu ambaye amefunga na anasimama visimamo vya usiku, swala zile za usiku. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunaona faida hizi muhimu kabisa ambazo zinatutaka tujikite kwenye kuwa na tabia njema, na hii ni katika ibada. Katika dini yetu tabia njema ni katika ibada, wala sio kwamba mtu fulani mpole mpole hivi ambaye anajiepusha na mambo ya ovyo ovyo, ambaye yani kama ni ukamwona kama ni mtu alipitwa na wakati. Kimsingi huyo mtu yupo kwenye ibada na ibada hiyo inampandisha daraja kama hiyo ambayo tumeisema, na sio porojo maneno haya, ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Aisha radhiallahu anha, amesema wa ana Aisha radhiallahu anhuma qalat sallallahu alayhi wasallam sami'tu Rasulullah yaqul innal mu'minina la yudriku salamun bihusni hulkihi darajatan sayyimi darajatan siyami alqaim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kupitia hadithi hii ya Mama Aisha ya kwamba anasema, nimemsikia Mtume wa Allah akisema, muumini anaifikia kwa tabia njema, basi daraja yake inakuwa ni ya mfungaji swaumu na mwenye kusimama kiamu lail. Na faida nyingine ambayo imeelezwa katika mafundisho ni kwamba mtu mwenye tabia njema anapata faida ya kwamba inamsababisha au inasababisha mizani ya amali kuwa nzito siku ya Kiyama. Kwa hiyo mezani ya amali inakuwa nzito siku ya Kiyama, kwa sababu mtu huyu alikuwa ni mwenye tabia njema. Ni faida nyingine. Na dalili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Abu Darda kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, an Abi Darda ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal ma min shay'in athkalu fi mizani min husni alhulqi. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha faida ambayo tutaipata kama sisi tutakuwa ni watu wenye tabia njema. Na tulishasema kwamba tabia njema ni ukunjufu wa uso na kutenda matendo mema na kujiepusha na maovu. Kwa hiyo mtu ambaye amekuwa na tabia hiyo, basi anapata faida hii. Hii ni faida ambayo mtu huyo anaipata, kwamba amali zake siku ya Kiyama zinakuwa nzito. Sasa hebu fikiri katika siku kama ile ngumu kabisa, alafu wewe amali zako zikawa nzito, ni faida iliyoje! Na tunapaswa tuzikimbilie kheri za namna hii ambazo tunazisikia na kuzipata kwake basi ni kufanya hivi ambavyo tumeelezwa. Kama tulivyosema, ziko faida nyingi, lakini faida nyinginezo ni kama vile ni kwamba tabia njema ni sifa anayoipenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sifa inayopendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia ni kuwa kipenzi cha Nabii sallallahu alaihi wasallam na kupata nafasi ya kukaa karibu naye siku ya Kiyama, na pia hutosheleza kuliko mali. Tabia njema hutosheleza kuliko mali. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kama tulivyoona kwamba tabia njema zinaambatana na matendo mema, na kimsingi tukiweka au tukiweza kuwa na tabia njema na kuishi vizuri kwenye jamii, tukawa sisi tuna tabia njema, tukaionesha ile kwa jamii, na jamii nayo ikaweza kujifunza kwa tabia yako wewe njema, basi ni kheri kubwa ambazo tunazipata hapa duniani na kesho akhera. Kama ambavyo tabia hii njema amejipamba nayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia kwenye Qur'ani kutokana na tabia hii. Ukisoma Qur'an, Suratul Al-Qalam aya ya 4, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innaka la'ala khulqin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwa hakika wewe uko juu ya kiwango cha tabia njema. Kwa hiyo ndugu zangu, katika dunia kama hii ya sasa ambapo imechafuka, kimsingi tumeacha mambo kama haya. Kama tungekuwa sisi tunazifuata kabisa, tunazitekeleza tabia njema, basi mabalaa haya ambayo yanatokea kwa kweli ingepungua sana, ama ingekuwa hayapo kabisa. Lakini tuangalie hali ilivyo sasa. Vyombo vya habari kila siku vinaripoti matokeo hovyo kabisa, mambo ya ajabu kabisa ambayo yamefanywa na watu wajinga katika kipindi cha zamani sana, lakini mpaka leo mambo yale yanaendelea, watu wanayafanya, na mambo yale hayana faida yote isipokuwa ni dhambi kubwa, na Mungu ametuvumilia tu. Lakini wenzetu katika mambo kama yale, kama haya ambayo yanafanyika, waliangamizwa kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila mmoja, kwa kuwa sisi ni wafuasi wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kiongozi wetu ni mwenye tabia njema, naye ametufundisha sisi tuwe na tabia njema, basi kila mmoja ahakikishe kwamba amekuwa ni mtu mwema Kwa kuwa na matendo mema, na faida yake ni kama hiyo ambayo tumeisikia. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.